Kaka, mbona ghafla umekuja bila taarifa? Si kwa mdogo wangu, mbona ulikuwa unakunywa bila taarifa na nakusafisha? Haya makubwa, karibu basi. Kwa shida gani? Kwanza hebu ngoja nikuletee maji.
Mjomba Yombo kaja. Mjomba Yombo, shikamo.
Marahaba.
Mjomba Yombo, naomba yale kanunue pipi.
Nikome, kacheze unapochezaga hela, ndo masomo. Hebu kacheze glory huko. Haya, karibu kaka, maji hayapo. Wakitufi, wamsalimia mjomba? Tayari ni shamba acho kitaka. Haya mwanangu, nenda kacheze na maongezi kidogo na mjomba wako.
No.
Kaka, mbona mapema? Afu ondoka saa ngapi? Kumbe nataka niondoke leo. Ah, mimi leo siondoki kwa kweli. Huko nilipo adaiwa kodi, mtaani hawanipendi, kila siku ugomvi, nikaona bora nije nitulize fuvu kidogo. Ina maana ndo umehamia? Unauliza au unanikaribisha? Hapo kipi hujaelewa? Kaka, unajua kabisa naishi kwa hali gani? Unajua kabisa tutakula nini? Nitakula hicho kilichowafanya nyie msife. Maana mngekuwa hamli sasa hivi mngekuwa mmeshavishwa sanda mpaka mjafa, ina maana mnakula. Sasa nitakula hicho hicho. Mmeo akija nitamwambia nataka nitafutie kazi. Unataka unaomba? Nataka. Nikimuomba atachelewa. Mbona kama wanipinga pinga, mjomba ni mama, wataka mwanao mama yao mkubwa nikae niende wapi? Nikateseke wapi? Acha nilee wanangu. Ule umewazaa kaka, sitaki matatizo na ndugu. Nimeumwa hapa hamkuja hata kuniona. Sasa hivi mnakimbilia huku. Huko huko ndo tunapokimbilia. Ulitaka nikimbilie kipindi unaumwa? Ningekula nini mpishi mgonjwa?
Bwana shemeji, kumbe umekuja. Mbona umekuja ghafla? Umefika saa ngapi?
Nimefika muda tu, hujachelewa. Na hapa ndo tulikuwa tunajadili mimi na dada. Nitakaa miezi 6 au 8. Kwa sababu nataka unitafutie kazi. Ili nipate hela tuchange kodi.
Tuchange kodi? Mbona sielewi? Yaani uchange na maana huna pa kukaa yani. Hebu mke wangu nieleweshe kwa nini?
Kafika hata saa moja hana, ndo kahamia hivyo.
Shemeji, hali ni ngumu sasa hivi, hatuwezi kuhudumia watu wazima.
Mbona mnavyoongea ni kama nakula kio tatu peke yake mchana? Kaka, sitaki wageni. Kwa hiyo niondoke. Ikiwezekana. Hiyo haiwezekani kwa kweli, mtanitoa na winchi. Yaani dada, unataka kuifanya nini damu yako? Nakuja unaona kama ni fisi kaja kula wanao, na huyo mme wako ndo anakufundisha tabia mbaya. Haukuwa hivi huko nyuma jamani. Yaani unajua kabisa wazazi wetu walipanga mpaka wanakufa hapo kwenye nyumba ya kupanga. Hatuna shamba la ulisi wala kupiga nalo picha. Sina kazi, mtanisamee kwa kweli. Simtoi yombo mdogo nje wala mkubwa. Tutabana hapa hapa, nitalala juu ya dari.
Shemeji, utatoka.
Nishawaambia sitoki. Naona kama wewe shemeji unataka kunivuruga sasa. Yaani wewe maleo kufanyia siku ya harusi naona leo hauna maana. Dada, nakupa siri. Siku ya harusi nilimfuma shemeji anaongea na mchepuko. Akanipa hela, akaniambia nikaushe, akaniambia atanipa laki baada ya harusi. Baada ya harusi simuoni. Kumbe wewe na shemeji mshaondoka kwenda kupenzika. Kiufupi nishawaambia sitoki, na hapa nasikia usingizi, naosheni chumba nikalale, kama hamna chumba naosheni friji nikafungue nikalale. Popote mnapoona mimi nitapumzisha mwili, hata kama ni kwenye jeneza. Nileteni jeneza liwekeni chumbani nitalala.
Kwa hiyo unataka nini?
Sitaki kitu, ila ndo nishafika. Mama niogeshe, nataka niende tuisheni. Usijali mwanangu, mamako mkubwa yupo atakuosha. Nani mama yake mkubwa? Suma utaka umama, pambana. Hata mkiniita bibi si hami. Leo nataka nile chakula expensive, ni posti baba mkwe aone. Haiwezekani akamuozeshe kwenye mchumba mwenye gari.
Acha kufuta meza, akasikiliza wateja. Bosi akija hapa ikuta wateja hajasikilizwa, mnamjua.
Any waiter please, I need a huduma. Tena nianze kurekodi lini wakati naagiza Kiingereza baba mkwe asikia asije akajua mimi kinyumbwi. Ehe, camera set. Okay. Okay. Any waiter please, I need the service. Karibu kaka. Okay, thank you. See. Do you have anything?
Kuna kitu kizito.
Why you washanga? Unashangaa nini? Ulichoongea sijaelewa. Kumbe na wewe hujasoma. Mimi tatizo langu kila mtu nayemuona namuona msomi mwenzangu. Nimeuliza una nini kilichoiva? I'm not feeling well. Na unijibu vizuri usije ukaniharibia recording. There is makange, anything like that? Makange hatuna. Kisinia. Kisinia peke yako? Hatunaga visinia. Mna chakula gani cha bei kubwa? Kipo 3500. Ni nini? Ni chakula na samaki mzima. Mnapata faida kweli? Samaki 3500 mzima. Huyo ni samaki au dagaa mchele wamewekewa amila. Kwa hiyo hata kuku hamna. Ndiyo. Sasa mnafanya nini chini ya gorofa? Mmeenda kuchukua frame ya kwanza, bango kubwa mmechora paka kuku. Si mngeka midagaa yenu. Samaki mzima 3500 ni wa mbao. Nyendo kwa nyendo mnafanya wafanya biashara wenzenu kwenye ile gorofa waonekane mazompwa.
Zamani brother, MJ nikaendelee na kazi.
Kuna nini brother?
Mnafanya nini gorofani? Hamna hata wali kuku, mna misamaki na minyama. Ni mimi ni Mmasai.
Ah, hapana, so hivyo brother, mgawa wetu ni mpya. Ndio maana tumeanza na vitu baadhi.
Mlianza na mtaji wa 500,000. Sasa simgeuzia nje. Yaani frame 1,000,000. Nyie mtaji wa 500,000, nyie ndo mkifilisika mnakuwa majambazi.
Jamani, humu kuna nini? We mzee, unafanya nini hapa?
Eti mzee nalima tumbaku hapa. Wewe umekuja ghafla kama jasho la pua. Eti unafanya nini hapa? Nikuulize wewe body spray ya ghetto, kijana yote mwenye kwapa ajipulizia tu. Awe na wigi kwenye kwapa. Awe na unga mweupe kwa pani kama kapaka unga wa ngano. Ajipulizia tu. Unanivamia, unataka nini? Why between my recording you are passing around?
Because you are making trouble in my restaurant. Wewe tumeachana. Nishapata mchumba, wewe katafute vikongo wenzio huko. Kwanza msimuuzie chochote kile, atoke humu ndani.
Kwani nilikuwa nataka kununua? Eti restaurant haina hata filigisi. Hiyo restaurant nje futa. Wewe ni mama lishe mwenye hela, wasijua restaurant wewe. Hata makange una makange aliyopo ni makange ukahaba wako tu. Eti kikongwe nachekea jino moja. Huo mchumba ulioupata utajua wewe ni wa masa au wa choo cha nje. Wewe ndo sababu ya mimi kuja kula hapa chakula chenye bei. Baba yako na kitambi chake kama kameza baluni kaenda kuozesha kwa mwenye gari. Ndio maana na makalio makubwa kuzidi mke wake. Hizo ni laana za mabwana zako. Mnawalia hela alafu mwishoni mnaenda kuozesha kwa mwenye nyingi. Baba yako ndo dalali wako. Eti wewe ndio si mtu mzima yule, ila utu uzima wake atumia vibaya. Atekwe mzee, majambazi wameongezeka, kumbe wengine tuna ni hasira tu. Ndo maana pale pameandikwa la H, kumbe kirefu chake ndo Rahma. Haya, huyo bwana yako ndo jina lake nani? Kirefu cha H, hang'ombe au hanguruwe? Mwanamke baadaye ujisiri kwa mtu aliyekusoma tabia, ukaniacha na napiga tu miao na kuna kidevu. Nilitaka nikitoka hapa nimtumie baba yako niambie nimekula vizuri, lakini wako umepita katikati. Namtumia full movie ili aone mwanae siku leo amekutana balaa gani. Usije ukaenda kujiua huko, hajui sababu. Nimeenda Temeke, wauni wote wa picha yako. Na wewe naona kama mwenge. Kumbe unaendaga kutembezea wauni kwenye mageto ya mbali. Wewe ndio spray yao, spray ya wauni watemeke wote wananuka tu rahma. Tena ngoja ni save leo, babako atafurahi.
Kilanga is typing.
Boss, why between his way you are passing around?
Yaani leo kati ya wewe au baba yako mmoja atakiwa mwangalie mwenzake. Kimbia kwenu. Nitakachomtumia baba yako atapungua kwa siku moja. Nyama atabishia kwa mama yako. Yaani mama yako mkeka, baba yako godoro la nchi 12. Yaani ndio kichwa cha familia ndio hicho kizito, na atasaidia familia kama sio utapeli.
Yombo yaishe.
Nitafutieni chakula njirekodi, la sivyo nitaongea mpaka mnafunga.
Kamtafuteni chips makange talipa mwenyewe.
Sili chips mimi na kipengele usiku. Kalete kisinia cha chips.
Kisinia cha chips? Wewe umesema uli chips.
Ndio maana nikaagiza kisinia. Kwenye chips haweki chips peke yake, kuna nyama, kuna vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo nitachagua eti sili chips, sina mdomo.
Kamtafutieni afu mwache peke yake.
Na soda mbili, moja ya kushusha pressure mlonipa, nyingine ya kulia chips.